Baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakiniuliza kwamba nanasi linaweza kutumika kwa mama mjamzito. Kumekuwa na usemi kwamba nanasi ni tunda ambalo hautakiwi kutumia katika kipindi chako cha ujauzito. Endapo ukitumia katika kipindi cha ujauzito, wewe linaweza likapelekea changamoto na inaweza kusababisha mimba yako kuweza kuharibika. Sasa kina mama wengi wamekuwa na hofu, wanajiuliza, je, unaweza kutumia au huwezi kutumia? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Nanasi au kwa jina lingine linaitwa pineapple aka Ananas comosus ni tunda ambalo jina lake limechukuliwa kwenye lugha ya Kilatini kwa wale watu ambao wanaishi Amerika Kusini. Tunda hili ni tunda pendwa sana katika yale mazingira ya Amerika Kusini. Hapa tunazungumzia kwa mfano kama Brazil na nchi nyingine. Sasa tunda hili baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakilipenda sana kuweza kutumia, na ni kweli kabisa tunda hili ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa sababu lina vitamini C, lina madini, lakini pia lina vitu vingi ambavyo ni muhimu sana kwa afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto wake aliyoko tumboni. Je, tunda hili mama mjamzito anaweza kutumia katika kipindi cha ujauzito? Sasa ukweli ni kwamba, na kuna tafiti nyingi ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba tunda hili halina shida kwa mama mjamzito, japo kuna baadhi ya imani hususan wale watu ambao wanaishi India wamesema kwamba tunda hili linaweza likapelekea changamoto. Tunda hili kwa kawaida huwa linakuwa na kemikali ambayo inaitwa bromelain. Bromelain ni aina mojawapo ya kimeng'enyishi ambacho kinapatikana kwenye tunda hili la nanasi, na huwa linapatikana ile sehemu ya katikati ya nanasi ndio inapatikana zaidi hii bromelain. Sasa bromelain huwa inakuwa na athari fulani katika mwili wa mwanadamu kwa sababu kimeng'enyishi hichi huwa kina mtindo wa kuvunjavunja protini na kitaalamu tunaita ni proteolytic enzyme, na mwisho wa siku inaweza ikapelekea changamoto hususan kwenye mji wa uzazi, ambapo inaweza ikapelekea ule mlango wa uzazi au tunasema kwamba cervix kuwa laini, ikawa soft, na mwisho wa siku ikawa imerelax, na mwisho wa siku ikasababisha mimba yako kuweza kuharibika. Kwa huku Tanzania kama mimba iko chini ya wiki 28. Lakini pia inaweza ikapelekea changamoto ya kuweza kujifungua kabla ya wakati kama mimba iko zaidi ya wiki 28 au mimba ina wiki 28 kwenda juu. Na wakati mwingine wanasema kwamba bromelain inaweza ikapelekea changamoto ya mji wa uzazi kuweza kujikamua au contraction, na mwisho wa siku ikasababisha mimba yako kuweza kuharibika. Kwa hiyo mama mjamzito hatakiwi kuweza kutumia tunda hili. Kumekuwa na usemi wa namna hii, na kuna baadhi ya tafiti ambazo zimeweza kufanyika. Kwa mfano, kuna tafiti moja iliweza kufanyika kule Nigeria. Hii tafiti ilifanyika kwa wanyama, hususan ilikuwa ni panya mjamzito, wakampa juisi ya nanasi, na baada ya kumpa ilionekana kwamba mji wa uzazi wa panya uliweza kucontract, lakini abortion haikutokea au mimba kuweza kuharibika haikutokea. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tunda hili unaweza kutumia kama mama mjamzito, isipokuwa ni kwamba mama mjamzito kama unahitaji kuweza kutumia tunda hili, unatakiwa kutumia katika kiwango cha kawaida au kiwango cha wastani, kile kiwango ambacho kinatakiwa. Unasema kwamba ukila vipande viwili vitatu ni vizuri katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu tunda hili lina kiwango kikubwa sana cha vitamini C, na vitamini C ni mojawapo ya vitamini ambayo inahitajika zaidi kwa mama mjamzito, kwa sababu inakuwa ina kazi mbalimbali katika kipindi chako cha ujauzito. Unajua kwamba mama mjamzito anahitaji kiwango cha miligramu 80 mpaka 85 katika kipindi chake cha ujauzito ya vitamini C. Sasa tunda hili kwa kawaida nasema kwamba ukitumia tu kikombe kimoja ambacho kimekatakatwa matunda haya vipisi vipisi ambavyo vina nanasi, kikombe kimoja tu kinaweza kikakupa miligramu 78 na pointi na kuendelea. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wakitumia nanasi huwa inawaletea shida, lakini kama unaona wewe kwamba ukitumia nanasi na kuletea shida katika kipindi chako cha ujauzito, basi si vyema kuweza kutumia. Hapa nazungumzia watu ambao wanakuwa na kiungulia au wana vidonda vya tumbo, kwa sababu matunda haya, kwa mfano tunda la nanasi lina kiwango kikubwa sana cha asidi, na ile asidi inapelekea maumivu. Kwa hiyo kama na kiungulia inaongeza yale maumivu ya kiungulia katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo kama unaona kwamba una hali ile ya kupata kiungulia au maumivu, kama unawaka moto sehemu ya tumbo ya juu au karibia na kifuani sehemu ya chini, unapata maumivu makali kama ya kuwaka moto au ya kuangua, basi usitumie tunda hili kwa sababu lina kiwango kikubwa sana cha asidi ambacho kinaweza kusababisha kiungulia zaidi au kuongeza maumivu ya kiungulia. Kuna baadhi wao wanakuwa akitumia tunda hili basi anapata maumivu kwenye ulimi. Unakuta wakati mwingine unajua kwamba tunda hili usipolimenya vizuri, wakati mwingine unaweza kutumia likasababisha kwa anapata kama maumivu kwenye ulimi. Hiyo ni kitu cha kawaida, lakini kuna baadhi ya wengine wanakuwa na allergy na tunda hili, anapotumia basi anapata maumivu makali sana kwenye ulimi, na kuna baadhi wanapata kabisa anaota vipele, anapata mwasho katika kipindi chake cha ujauzito. Ukiwa unapata changamoto kama hizi, hautakiwi uweze kutumia. Lakini pia kama unaona umetumia tunda hili na unakuta unapata maumivu ya kubana na kuachia kama uchungu, unatakiwa usitumie tunda hili. Mama ambaye una kisukari usitumie tunda hili la nanasi kwa sababu lina kiwango kikubwa sana cha sukari ambacho kinaweza kapelekea sukari yako ikaongezeka na ikaleta changamoto. Kwa hiyo kama unaona wewe kabisa una kisukari au una allergy na tunda hili, hautakiwi kuweza kutumia kwa sababu linaweza likapelekea changamoto na ukaongeza kisukari chako. Lakini kwa wale wengine anaweza kutumia kwa kiwango ambacho ni cha wastani. Mama mjamzito ambaye anatumia nanasi katika kipindi chake cha ujauzito, basi huwa anapata faida nyingi sana katika kipindi chake cha ujauzito. Sasa nataka nizungumzie kidogo kuhusiana na faida za nanasi katika kipindi cha ujauzito. Faida ya kwanza kabisa, nanasi ni mojawapo ya matunda ambayo yana kiwango kikubwa sana cha vitamini C. Vitamini C ni muhimu kwa mama mjamzito kwa sababu kwanza inaongeza kinga kwa mama mjamzito, lakini pia vitamini C inahusika katika kutengeneza nyuzi nyuzi ambayo tunasema kwamba ni collagen, ambazo hizi collagen ndio Zinazounda mifupa, zinaunda cartilage, zinaunda ngozi, zinaunda tishu mbalimbali ambazo zinahusika katika mwili, hususan hizi tishu ambazo zinahusika katika mjongeo. Hapa nazungumzia mifupa, nazungumzia tendon, nazungumzia cartilage na vitu vingine. Kwa hiyo tunda hili lina kiwango kikubwa sana cha vitamini C au ascorbic acid kwa jina lingine, ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito, hususan katika ukuaji wa mifupa ya mtoto, ukuaji ngozi yake, lakini pia na nywele. Faida nyingine ya tunda hili linakuwa na kiwango kikubwa sana cha vitamini B1 ambayo ni muhimu sana katika ufanyaji kazi wa misuli, mfumo wa fahamu, lakini pia na mfumo wa moyo. Tunda hili lina kiwango kikubwa sana cha vitamini B6. Vitamini 6 au naita pyridoxine ni vitamini muhimu sana kwa mama mjamzito, hususan miezi mitatu ya mwanzoni ambapo wakina mama wengi wakiwa wajawazito wanapata kichefuchefu, wanatapika. Anapotumia vitamini B6 au tunasema kwamba pyridoxine inamsaidia yeye kuweza kupunguza ile hali ya kichefuchefu katika kipindi chake cha. Tunda hili la nanasi lina kiwango kikubwa sana cha vitamini B9 au tunasema kwamba folic acid au folate, ambayo ni muhimu katika kuzuia mgongo wazi kwa mtoto aliyoko tumboni, lakini pia na ubongo wazi katika kipindi cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwanzoni kabisa, kipindi ambacho kunakuwa na organogenesis au kijusi kinaanza kuanza kutengenezwa na kunakuwa na uhitaji mkubwa sana wa folic acid katika vile vinasaba vinavyoweza kutengenezwa. Lakini pia tunda hili lina kiwango kikubwa sana cha bromelain. Bromelain ina faida kubwa sana kwa mama mjamzito. Faida ya kwanza kabisa, inapunguza ile hali ya miguu kuweza kuvimba. Unajua kwamba wakina mama wajawazito kutokana na yale mabadiliko ya ujauzito unakuta miguu yao inakuwa inavimba. Hasa unapotumia nanasi katika kiwango ambacho ni cha wastani, inapunguza ile hali ya kuvimba kwa miguu. Au bromelain inahusika katika kupunguza uwezekano wa damu kuweza kuganda. Unajua kwamba unapokuwa mjamzito inaweza kuwa damu yako ikawa inaganda. Kwa unapotumia nanasi ambayo ina bromelain, sio rahisi kuweza damu yako kuganda katika kipindi chako cha ujauzito. Bromelain inafanya kazi nzuri sana ya kuweza kupunguza pressure kwa mama mjamzito ambaye amekuwa na pressure katika kipindi chake cha ujauzito. Unapotumia nanasi, bromelain imeonyesha kwamba ina uwezo wa kupunguza muda wa uchungu. Mtu ambaye aliwekewa bromelain, mama mjamzito ambaye alikuwa katika uchungu katika ile stage ya kwanza au ya pili, akatumia bromelain katika kipindi chake cha ujauzito, hususan kile kipindi cha uchungu, inawezekana ni stage ya kwanza au ya pili, muda wa uchungu wake ulikuwa umepungua kuliko yule ambaye hakuweza kutumia bromelain. Kwa hiyo inaweza kapelekea maumivu ya kubana na kuachia katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo unapotumia matunda haya, tumia matunda haya kwa kiasi na kiwango ambacho ni wastani, usitumie katika kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu inaweza kukuletea changamoto. Kumbuka kwamba hakuna tafiti ambayo inathibitisha, bado tafiti nyingi zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo tunda hili unaweza kutumia kwa kiwango ambacho ni cha wastani. Unapotumia nanasi unapata nyuzi nyuzi ambazo zinasaidia katika kuhakikisha kwamba choo chako kinakuwa laini na unapunguza ile adha ya kuwa na choo kigumu au constipation. Kwa hiyo tunasema kwamba ile nanasi, kile sehemu ya katikati kama unavyoona kwenye picha, ndio ambayo inakuwa na nyuzi nyuzi nyingi sana ambazo ni muhimu sana kuweza kupunguza ile hali ya kupata choo kigumu katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa wengi wamekuwa na hofu, wanajiuliza kwamba je, unaweza kutumia nanasi? Naambia leo kwamba unaweza kutumia nanasi katika kipindi chako cha ujauzito vizuri, japo unaweza kutumia kiasi ambacho cha wastani. Usitumie nanasi kubwa sana. Kwa sababu unasema kwamba ile bromelain inapokuwa katika kiwango kikubwa au inapokuwa nyingi zaidi ndio inaweza ikapelekea changamoto. Lakini pia hakuna tafiti za sayansi ambazo zimekuja na uthibitisho wa usemi huu. Kuna baadhi ya watu, kwa mfano wale wa India, wao wamekuwa na imani hiyo kwamba ukitumia tunda hili miezi mitatu ya mwanzoni katika kipindi chako cha ujauzito inaweza ikapelekea mimba kuweza kuharibika, kitu ambacho si kweli, na kuna baadhi ya tafiti zimeshafanyika, bado hazijafanyika kwa wanadamu, lakini zimefanyika katika wanyama, kwa mfano kama panya, zimeonyesha kwamba tunda hili au juisi ya nanasi haiwezi kuleta changamoto kwa mama mjamzito au kusababisha mimba kuweza kuharibika. Na wengi wamekuwa na wasiwasi sana, wamekuwa wakiniuliza. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na tunda lingine ambalo wengi wamekuwa na wasiwasi nalo ni papai. Nikasema kwamba papai ambalo halijaiva au halijaiva vizuri unatakiwa usilitumie kwa sababu ndio linakuwa na changamoto. Lakini papai ambalo kama limeiva vizuri ni vizuri kuweza kutumia kwa sababu nalo lina vitamin nyingi sana ikiwemo vitamini A au tunasema kwamba beta carotene ambazo ni za muhimu sana katika afya ya mama mjamzito, hususan ukuaji wa mtoto aliyeko tumboni. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba je, mama mjamzito ana uwezo wa kutumia papai? Na je, papai gani ambalo unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito? Unaweza click suggestion hapo kasikiza video hiyo kuhusiana na ulaji wa papai katika kipindi cha ujauzito. Papai lipi usitumie na lipi unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito. Karibu sana.